Halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji, taarifa ya mradi wa uhifadhi wa mazingira shule ya sekondari Kasimbu kwa ndugu Godfrey Eliakim Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 16 mwezi wa 9 2021. Utangulizi. Ndugu Godfrey Eliakim Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima kubwa tunawakaribisha katika shule ya sekondari Kasimbu. Mradi huu wa upandaji wa miche ya michikichi ulifanyika tarehe 15 mwezi wa 11 2023. Jumla ya miche ya michikichi 400 aina ya Tenera ilipandwa. Aidha, mradi huu unajibu kigezo namba 10 cha mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 kinachohusu miradi ya uhifadhi wa mazingira. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya shule kwa kupatikana kwa vivuli kwa wanafunzi kupumzika na kujisomea. Pia itatoa elimu kwa wanafunzi na wakulima juu ya kilimo bora cha zao la michikichi. Miti ya michikichi husaidia kupunguza hewa ya ukaa kwenye anga na hivyo kusaidia kuboresha mabadiliko ya tabia ya nchi na pia itaongeza kipato cha shule. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu una thamani ya shilingi za Tanzania 4,750,000, ambapo halmashauri ilitoa miche yenye thamani ya shilingi 2,400,000 na shilingi 2,350,000 ni nguvu kazi za walimu na wanafunzi. Shukrani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunaishukuru na kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kufufua zao hili ambapo serikali imeleta mbegu bora na ya kisasa ya michikichi aina ya Tenera. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakuomba utembelee na kuona uhifadhi wa mazingira pamoja na kupanda miche ya michikichi. Tunautakia safari njema Mwenge wa Uhuru pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!